Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Uchaguzi mkuu wa Oktoba 27 mwaka 1985 ulifanyika chini ya mfumo wa chama kimoja cha siasa ambacho ni CCM. Kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi, mabadiliko kadhaa yalifanyika kama kuongeza idadi ya majimbo ya uchaguzi kutoka 106 hadi 119, lakini pia kuondoa wabunge 20 wa mikoa waliokuwa wakichaguliwa na wabunge na kuweka nafasi 15 za viti maalum vya wanawake. Tangu mwaka 1980, bunge lilipitisha uamuzi wa kutenga asilimia 10 ya viti kwa ajili ya wanawake. Idadi hii imekuwa ikiongezeka mara kwa mara tangu wakati huo hadi kufika asilimia 37 mwaka 2015. Tangu uchaguzi wa Oktoba 27 mwaka 1985, idadi hiyo imekuwa ikiongezeka. Kwa mfano, mwaka 1985 idadi ilikuwa ni asilimia 10, mwaka 95 asilimia 15, mwaka 2000 asilimia 20 na mwaka 2005 asilimia 30, mwaka 2010 asilimia 35 na mwaka 2015 ikawa asilimia 37. Wabunge hao 15 wa viti maalum na wengine 15 wa taifa walianza kuchaguliwa Novemba 2 mwaka 1985 katika kikao cha kwanza cha bunge jipya la Jamhuri ya Muungano kilichofanyika ukumbi wa Karimjee mjini Dar es Salaam. Kazi nyingine ya kikao hicho ilikuwa ni kumchagua spika wa bunge na kuwaapisha wabunge. Adam Sapi Mkwawa alichaguliwa kuwa spika wa bunge hilo. Wagombea 60 wa viti maalum waliojitokeza na 30 walihojiwa na wabunge wakiwa kama kamati ya chama saa 4 kamili asubuhi kwenye ukumbi wa bunge. Kila jumuiya ya wananchi kati ya 5 zilikuwepo: washirika, wazazi, vijana, jumuiya ya wafanyakazi Tanzania JUWATA na Umoja wa Wanawake Tanzania UWT. Ilitoa majina 6 ya wagombea kwa ajili ya viti 15 vya ubunge wa taifa, wakati kulikuwa na orodha nyingine ya wanawake 30 waliokuwa wanagombea viti maalum. Edda Sanga, mkurugenzi wa zamani wa chama cha waandishi wa habari wanawake Tanzania TAMWA, alizungumza na Mwananchi kuwa kuanzishwa kwa viti hivyo kulianza kutoa fursa kwa wanawake kupaza sauti zao na kuonyesha kuwa wanaweza. Walipoingia bungeni, licha ya kuwa wachache, walipaza sauti kwa masuala ya wanawake, lakini pia kuonyesha wakipatiwa fursa ya uongozi wanaweza na wana umuhimu katika kuchangia maendeleo. Anasema Mwalimu Julius Nyerere alisema taifa lisipotambua mwanamke ni sawa na taifa linalotegemea mguu mmoja. Sanga, ambaye pia aliwahi kuwa mkurugenzi wa RTD, anasema jitihada zilizofanywa na baadhi ya wanawake kama Anna Abdalla, Anne Makinda, Mongella na Kate Kamba ambaye ni mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam zimewafanya waaminike na kushika nyadhifa ndani na nje ya serikali. Kuchaguliwa kwa wabunge hao wa taifa ilikuwa ni hatua ya kukamilisha idadi ya wabunge 244 wa Bunge la Muungano ikilinganishwa na wabunge 239 wa mwaka 1980 na mwaka 1985 pamoja na wabunge 169 wa kuchaguliwa na wananchi kutoka majimbo 15 wa jumuiya za wananchi na wengine 15 wa viti maalum vya wanawake. Kulikuwa na wabunge wengine 15 wa kuteuliwa na rais na wengine 25 ambao walikuwa ni wakuu wa mikoa yote ya Tanzania na watano walikuwa wanatoka visiwani. Majina yalipitishwa na halmashauri kuu ya CCM kugombea ubunge wa taifa kupitia jumuiya za wananchi yalitajwa pia. Katika matokeo yaliyotangazwa usiku wa manane wa kuamkia Jumapili ya Novemba 3 mwaka 1985, walioshinda ni pamoja na mawaziri watatu wa zamani ambao ni Mongella, Makinda na Daudi Mwakawago. Mbunge wa zamani aliyeshinda katika viti vya jumuiya alikuwa ni Kaboboye. Katika viti hivyo vya jumuiya za wananchi, UWT haikupata kiti hata kimoja. Umoja wa Vijana ulipata viti vyote 6, Jumuiya ya Wazazi ilipata viti 5, Jumuiya ya Washiriki ilipata kiti kimoja na JUWATA ilipata viti vitatu. Mwananchi ilizungumza na Makinda ambaye anasema kazi ya kwanza ya wabunge baada ya kuchaguliwa ilikuwa wakifika bungeni wanafanya kazi ya kuwachagua wabunge wa taifa na wale wa viti maalum. Makinda ambaye ni mwanamke wa kwanza kuwa spika wa bunge la 10 kati ya 2010 na 2015 anasema kila jumuiya ilikuwa inapeleka majina ya wagombea ambao wanapaswa kujieleza mbele ya wabunge ili wawapigie kura. Na hizi ni makala za chaguzi zilizopita kuelekea uchaguzi mkuu wa 2020. Mimi ni Innocent Mashauri na hii ni Mwananchi Digital.
Subscribe.
Mwananchi Digital.